Kusimama kwa imani na sio kusimama kwa machozi. Wamama tusisimame kwa machozi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mama usisimame unalia, mama usisimame unalalamika, mama usisimame unaanza kulaumu kila mmoja.
Amen.
Simama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa imani kwamba mimi hiki kitu nitavuka, ili jaribu nitashinda, hiki kikwazo kitaondoka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Simama kwa kujiamini, chapa kazi. Haleluya. Mama, chapa kazi, fanya kazi zako, tunza mume wako, watoto wako, fanya kazi kwa bidii, nenda ukamwabudu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Usiache kumwabudu Mungu, wasaidie watu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Jitambue, jiongeze thamani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hapo mama utakuwa unaenda vizuri, unasimama katika imani. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee Marko 5:34. Marko 5:34.
Marko 5 mstari wa 34 nao unasema, akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Amen. Amen. Yesu Kristo akamwambia binti, imani yako imekuponya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Imani yako ni silaha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani ukishakuwa na imani kwenye jambo lolote ni silaha yako ya ushindi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ni silaha yako kubwa sana.
Amina.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Wewe cha msingi endelea. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Endelea na imani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Endelea kumwamini Mungu. Amen.
Amina.
Utashangaa sana maisha yako yanabadilika kupita viwango vya aina nyingi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namba 4, mwanamke unaponyenyekea mbele za Mungu upati hasara. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Ukisoma Yakobo 4 na ule mstari wa 10. Yakobo 4 mstari wa 10.
Tasoma Yakobo 4 mstari wa 10.
Amen.
Jidilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Tafasiri ya Biblia mpya ya Kiswahili cha kizazi kipya anasema jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainua. Ndio hiyo, jizilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Mwanamke unatakiwa uwe mnyenyekevu mbele za Bwana. Ule unyenyekevu huleta kuinuliwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Lazima Mungu akuinue. Amen.
Amina.
Mungu anakuinua mwanamke mnyenyekevu. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee Petro wa kwanza 5 ule mstari wa 6. Petro wa kwanza 5 ule mstari wa 6.
Petro wa kwanza mstari wa 6
Tano. 5 mstari wa 6 ya.
nao unasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Basi jinyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nataka nikwambie mwanamke, jinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hebu mwanamke, amua kumpenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Amua kumtumikia Mungu kwa moyo mmoja. Haleluya. Mtumikie Mungu. Njoo ibadani, fanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wanawake tuchape kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Wapende watu. Amen.
Amen.
Wapende watu, wakarimu watu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Wasaidie watu. Fanya kazi kwa bidii. Utamuona Mungu. Jinyenyekeze, toa sadaka. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wasaidie watu wa aina zote. Ukifanya hivyo mwanamke, nataka nikuambie kitu au siri ambayo ni nzito na ni ya muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Ni mwanamke ambaye ameamua kushuka na kujinyenyekeza mbele za Bwana. Biblia inasema Mungu atawainua kwa wakati wake. Upo wakati tu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mungu lazima akuinue.
Amen.
Upo wakati, haleluya.
Amina.
Upo wakati Mungu atakuinua. Hata watu watashangaa sana. Sema kweli Mungu amemuinua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwanamke ameamua kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Wakati ulipofika, Hana mwanamke mnyenyekevu aliyekuwa akimwomba Mungu apate mtoto, alimuinua akampatia mtoto Samueli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu hawezi kumwacha mwanamke, hawezi kukuacha mwanamke ambaye umenyenyekea mbele zake na umeamua kushuka.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Sisi tunaposhuka, Mungu anainuliwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na ndio maana ni vizuri watu wamuone Mungu kwenye maisha yako, hata wewe usionekane. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ni siri ya unyenyekevu. Amen.
Amina.
Amen. Basi mtumishi wa Mungu, namba 5, mwanamke anayeishi kwenye maombi ushinda. Kuna siri moja hapa, mwanamke anayeishi kwenye maombi ushinda.
Amen.
Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17. Na pia mtumishi utanisomea Luka 18 mstari wa kwanza. Basi tuanze na hiyo Wathesalonike wa kwanza ule 5 ule mstari wa 17.
Wathesalonike wa kwanza mstari wa
5 mstari wa 17.
Amina, nitasoma.
Amen.
Ombeni bila kukoma.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nisomee na Luka 18 ule mstari wa kwanza.
Luka 18 mstari wa kwanza unaosema, Akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Akawaambia kwa mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mwanamke au wanawake wenzangu, tunaopiga magoti hushinda vita bila kelele. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mwanamke unapochukua hatua ya kupiga magoti ukasema, Mungu, hapana, mimi nimeamua kuja mbele zako kukuomba. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu anao uwezo wa kusambaratisha vita yako, wa kusambaratisha mahadui, wa kusambaratisha shida, wa kusambaratisha tabu, wa kusambaratisha kila namna yoyote ile ya vinyamkera.
Amen.
Mungu yuko tayari kukusaidia, kutusaidia sisi wanawake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kwa hiyo mwanamke, simama imara, simama kwenye maombi, simama kwenye unyenyekevu, simama kwa nafasi yako. Mwanamke, usijidharau. Kila kitu nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, napenda nikwambie kwamba kila kitu unakiweza. Ukisoma Wafilipi 4 mstari wa 13, Biblia inasema nayaweza Mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbe mwanamke, hakuna chochote usichokiweza. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Mwanamke, kila kitu unakiweza. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kwa hiyo napenda nikwambie mwanamke mwenzangu ambaye uko sehemu yoyote ile, mahali popote pale ulimwenguni uko, emu jitie moyo, simama. Kuna sehemu yamkini ulikuwa umekata tamaa, kuna sehemu ulikuwa huwezi. Ninakuomba mtumishi wa Mungu, nyanyuka, uweze, uendelee. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kwa hiyo mafundisho haya utakuwa unayapata hapa kila wakati. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo utakapoangalia video hii, ninakuomba usubscribe ili kila tunapokuwa tunaweka jumbe uwe unazipata. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana, akubariki sana mwanamke mwenzangu. Kipindi hiki utakuwa unakipata kila Jumatano na namna ambavyo Mungu atatujalia kuiweka ratiba vizuri katika jina la Yesu.